Tatizo la ukosefu wa nyumba za watumishi wa mahakama nchini ni changamoto kubwa inayokabili idara ya mahakama, ambapo kaimu jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma amesema idara inao mkakati mkubwa wa kukabiliana na changamoto hiyo licha ya kukabiliwa na uhaba wa rasilimali fedha. Rose Chapewa taarifa yake inaeleza zaidi.
Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Jumaa amesema haya wakati akizindua jengo la Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya ambalo limefanyiwa ukarabati mkubwa kukabiliana na uchakavu uliokuwepo, akidai kuwa hali ya makazi ya watumishi wa mahakama nchini sio nzuri na kudai kuwa unahitajika mkakati maalum wa kujenga nyumba za makazi ya watumishi wa mahakama ili kukabiliana na changamoto hiyo.
Majaji wanahitaji majengo, wanaishi kwenye nyumba za kupanga, wanaishi kwenye nyumba za halmashauri, kodi za nyumba zinalipwa, zinadaiwa. Hali sio nzuri kwa kweli, na hilo liko kwenye mpango mkakati wetu. Tatizo letu tu ni fedha, rasilimali fedha. Tukipata kwa mfano fedha za kutosha, hata leo ramani za majengo zipo, ni fedha tu zinapatikana. Tayari tuna teknolojia ya bei nafuu ipo. Tukipata fedha wakati wowote nyumba zitajengwa.
Watu wa mahakama, waendesha mashtaka ni watu ambao ni very sensitive, wanadili na kesi za watu na kesi zingine zinaweza zikawa ni ngumu, alafu unavyowaona wanatokea mtaani tu, hii inakuwa sio salama kwao na kwa familia zao. Kwa hiyo hili swala la uhaba wa nyumba kama lilivyowekwa bayana, ni vizuri serikali ikalifanyia kazi. Watumishi wanaofanya kazi za kutoa haki za watu ni vizuri nao usalama wao ukawa vizuri na wakaishi bila stress, wawe na nyumba zao.
Aidha, baadhi ya mahakimu wamesema teknolojia ya mawasiliano hasa ya simu pamoja na matangazo kwa njia ya mabango ambayo yamekuwa yakitolewa na uongozi wa mahakama umesaidia kupunguza vitendo vya rushwa mahakamani.
Imetusaidia sana, mbali na malalamiko, imefanya mambo mengine makubwa ambayo yanasaidia uboreshaji wa mahakama katika kufikia mkakati ambao mahakama imejiwekea wa miaka 5. Kwa hiyo tunaishukuru sana World Bank, tunashukuru uongozi wa mahakama na pia ninashukuru viongozi wote ambao wanatuhamasisha kwamba inatubadilisha sisi kama mahakimu, inatubadilisha sisi kama watumishi wa mahakama kwa ujumla, na mahakama imeonekana sasa inawajali wananchi kwa karibu.
Majengo mengi ya idara ya mahakama nchini yamejengwa tangu wakati wa ukoloni.
Kwa taarifa hiyo, marais